Tumai kwamba umzima tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana katika kipindi chetu tunachokienzi cha Mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wenu Frederick Mbadha. Karibu. Ni shule iliyo na mengi ya kuigwa na ni tegemeo hasa kwa wanafunzi wengi walemavu. Kwa sifa tulizozipokea ilibidi tufunge safari guu mosi guu pili hadi Rongai tujionee. Karibu Don Orione uone jinsi wanavyojiendeleza si tu kwa masomo bali pia kilimo. Tazama.
Hapa ni eneo la Rongai mjini Nairobi. Kama tu vile maeneo mengi, mbali na majumba na maeneo ya kibiashara, kuna mashule pia. Shule moja iliyotuvutia sana ni hii ya Don Orione Community Center iliyoanzishwa mwaka 2015. Shule hii ni tofauti na shule nyingine.
Tulianza mwaka wa 2015 and we work in three main areas, which is education, rehabilitation, which includes both physical, occupational and speech therapy, and then we have the last part that you featured greatly today, which is the farming area. The last part ni kwa shamba ambapo tunajaribu kufunza hawa youth jinsi ya ukulima, kwa sababu kwa kazi zote kila mtu lazima akule, so this is a need that will always be there. So tunajaribu kuwafunza kujua what are the various types of seeds, mboga gani inaweza limwa kwa njia gani, na also this is a way of them getting their own riziki, mapato yao ya kila siku wanaipatia hapo kwa ukulima.
Mbali na masomo darasani, wanafunzi wao hufunzwa kuhusu kilimo. Basi kituo hiki kilionelea kukweza greenhouse za mafunzo na pia kuzingatia kilimo cha peupe ili kuwafunza vilivyo na kuhitimu.
Mbona tumechagua zote mbili ni juu ya training, because tunataka kufunza hawa youth na hata society yenyewe, kwa sababu they come here, wanakuja hapa kuuliza tunafanya ukulima jinsi gani. Kwa hivyo tulionelea tukuwe na zote mbili ndio tuweze kudemonstrate to them how to do farming in both avenues. And also there are some crops, kuna mimea ambayo haiwezi fanya vizuri nje, kwa sababu as you have realized we are attacked with many pests in the open farm. So some crops tunajaribu ku manage hiyo magonjwa kwa undani. We cannot manage all the diseases and the challenges in the open farm. So that's why we needed to complement.
Bi Lucy ni mmoja wa walimu anayeshirikiana bega kwa bega na walimu wenzake ili kuwapa wanafunzi hawa elimu ya vitabu na ya shambani pia. Sababu yake kuu ya kuchagua hii kazi ni kupitia historia yake ya kibinafsi.
Sababu nilichagua kufunza watoto wenye mahitaji maalum, mi mwenyewe ni mzazi wa mtoto ana mahitaji maalum ambaye anaitwa Charlene Wanjiku. Ako na condition inaitwa mentally challenged. Yeah, she got meningitis when she was 5 months and thereafter I discovered that she had disability and through her alinifanya niweze kutamani kuwa na watoto walemavu.
Kwa kutazama nyuso zao, utang'amua jinsi wanafunzi hawa wanapenda sana somo la kilimo. Wana uwezo wa kutaja aina mbalimbali ya mimea na mbegu tuzipandazo na hata matumizi ya kila mmea.
Tuliangalia culture yetu vile iko na mahali ambapo tunaishi. Tunaona kwamba kitu kama kilimo ni kitu kila boma inahitaji. Lazima tuweze kulima kitu kidogo at least ndio tuweze kunufaisha maisha yetu. Ya kama kupata boga, kitu yenye tunatumia kila siku.
Nao wanafurahia kilimo. Ni wajeledi kwa kazi wanaofanya, haswa ukiwatazama jinsi wanavyopalilia na kuvuna mimea kwa ustadi kabisa bila kuharibu mmea wote. Basi wakitusadikisha kwa uwazi, iwapo ungetaka wanafunzi wote wale walipende somo la kilimo ama kuzingatia kilimo siku zijazo, lazima mwalimu awatilie mkazo tangu akiwa nao darasani.
Wanafanya vizuri sababu kwanza tunaianza darasani, hatuwaleti direct kwa shambani. Kwanza tunaweza kuelezea ni darasani vile shambani kuko, na pia tunaonyesha a lot of interest ndio at least waelewe why we are doing it. Na through that ndio sasa wanaweza kupenda kazi ya shamba na wanaifanya vizuri.
Licha ya kuipenda kazi yake, Bi Lucy anatueleza kazi hii haikosi changamoto.
Hawa watoto ni slow learners. Kwa hivyo as a teacher you have to be patient. That's one thing. Kitu cha pili, wengi hawana verbal communication. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu kati ya mwalimu na mwanafunzi pia kucommunicate.
Yes, kitu ingine maybe ni hyperactivity, ambapo unapata mtoto mwingine labda ako na very high hyperactivity, kwa hivyo kumcontrol pia inakuwa ni challenge.
Lakini hilo halimvunji moyo, naye angependa wazazi wa watoto kama hawa wasife moyo wakati wanapokumbana changamoto zote kuwalea. Kwa wale wazazi walio na mazoea kuwaficha watoto walemavu, mwito wake ni huu.
Kwanza ningetaka kueleza, si vizuri kuwafungia wanafunzi kama hawa. Ni vizuri pia wakuwe exposed to the whole world kwamba pia wanaweza kufanya jambo. Kama sasa wenye wako huku wana okay, tumekuja kujua kwamba they can read, wanaweza elewa kitu na pia wanaweza ingia into farm work na pia wafanye jambo.
Wanafunzi hawa wana uwezo wa kujitegemea na kuwa wakulima bora zaidi nchini iwapo watapata mafunzo mwafaka na mtu wa kuwaunga mkono.
Kwanza ningesema kuhusu hii group already iko ili graduate last year. Ilikuwa ni furaha kubwa kuona kwanza wamevaa gowns na wamegraduate to another level. That was my happiest moment. Nilifurahi sana. Pia kuona kwamba sahii at least they can earn something. Hiyo ndio furaha yangu kabisa. And with time najua kwamba watalipwa na pia kwa maisha yao itakuwa mzuri baadaye, sababu maybe they'll have their own savings and they can do something else.
Ndio maana wao hawabagui mwanafunzi, iwe ametoka katika jamii ipi au ana ulemavu upi, ili kutimiza jukumu lao kwa watoto hawa.
Watoto wetu wanatoka as far as Lang'ata and all the way to Kiserian, Ngong and Matasia areas. That's the catchment area that tuna operate on. Tuko na center ingine Murang'a, similar to this one, similar operation, ambapo tuko na 40 students, 7 of whom have already graduated and exited. Wametoka kwa center, wanafanya miradi yao, wengine wamefuga kuku za kienyeji, wengine wamefungua mkahawa kidogo, mwingine ako na ng'ombe yake ya maziwa. So they can do this, they can be empowered and be independent to live in the society and communities like any other person.
Kwa miaka hiyo yote ambao wamejikakamua kuinua maisha ya wanafunzi wao, bado hawajatimiza jambo moja ambalo jamii si yao tu bali jamii nyingi huwa nayo kuhusu watoto walemavu.
Tunataka kuona, or we are working, tunafanya kazi towards seeing society ambayo inakubali hawa watoto jinsi walivyo, society ambayo inawaheshimu na inawapenda. Hiyo ndio, that is our vision. Hayo ndio maono yetu, tuone ya kwamba wamekubalika, wamependwa na wameheshimiwa, kwa sababu tukiweza kutimiza these three things, the rest will come.
Iwapo unadhana ya kwamba wafanyikazi hapa wanafurahia kazi yao kwa sababu ya mshahara mnono, sivyo wenyewe wanavyosema.
Nikikuja kufanya kazi hapa 5 years ago, sikuwa najua about special needs. I didn't know about autism, Down syndrome, cerebral palsy. Sikuwa najua. Na definitely nikiingia hapa nilikuwa najua ni mimi nakuja kuwasaidia hawa youth na hawa watoto, kwa sababu nimesoma, nimehitimu, niko na degree yangu, so I thought I'm coming to help. Lakini over the years wao ndio wamekuwa wakinisaidia, because I realize mimi nimebarikiwa na vitu mingi. I can speak, I can walk, I can talk, I can do so many things, but for them they struggle. They really struggle to make, they make the effort to do these things. So the question is, mimi mwenye niko na hii nguvu na hii mambo yote nimebarikiwa nayo, nafanya nini? And every day you find out that we are doing so little. About money, this for me is more, every job, yes, you need to get remuneration, but I cannot say no, these ones are paid more, these ones are paid less. Everything is about passion, and that's what drives everyone who is working here. We have parents in this institution. Tuko na wazazi ambao wanafanya kazi hapa, so kila siku ni passion ina to drive. The rest comes after this.
Si mimea tu iliyopo mahali hapa, wana mradi mwingine wa kufuga kuku wa kienyeji na si vigumu kuwafuga hawa kuku. Pia hugharimu kiasi kidogo cha fedha kuanza biashara ya kuku wa kienyeji.
Kwanza kabisa huwa tunazipatia chakula ya kienyeji. Kuna ile ya tunanunua ambayo inaitwa kienyeji feeds. Hiyo tunaanza naye asubuhi. Kwa hii center yetu tuko na a lot of vegetables waste, huwa tunazipatia around saa 5:30. Tunatoka hapo kuna ile leftovers, watoto wakishakula chakula tunabaki na leftovers. Instead of dumping the hiyo leftover, tuna feed kuku zetu. Hizi kuku tunazipatia around 2 to 2:30 tunazipatia, Na zinakuwa ni rahisi kwa kumaintain upande wa feeding, kwa sababu hatuna ile nini expenses mingi ya hizo kuku na huwa hazina magonjwa mingi.
Hapo awali walikuwa wanazingatia kilimo cha greenhouse na kupanda mimea mahali peupe tu, lakini baada ya kufanya uchunguzi kuhusu ufugaji wa kuku, waliamua kuwafunza wanafunzi wao ufugaji kuku pia.
Kuku tuliangalia tukaona ni rahisi kwa kuzihudumia na pia ni rahisi kwa hao wanafunzi wetu kuziweza kuzilisha wakati tuna hiyo training ya watoto hawa, hawana ile akili mingi ya kunini, but kwa hizi kuku za kienyeji ni rahisi kwa hawa kuzimaintain kwa sababu hazina muda mrefu ya muda mwingi wa kuzifanyia kazi. Ni asubuhi wakuja wawekee hiyo chakula na hiyo mboga na pia ile waste, na zinawasaidia. In fact hata wakitoka hapa kwa mambo mazao wanaweza wakaenda waanze hiyo kamradi, kwa sababu ni hata kwa capital ni rahisi sana na wanaweza kujimudu kutokana na hiyo.
Bidhaa wanazopata kutoka kwa kuku hawa kienyeji ni maridadi, na hilo ni kwa sababu ya kuwatunza vizuri.
Tunaweza kupata mayai kwa hizo kuku na pia nyama, na sometimes inakuwa mingi. Tunauza wakati tunauza zile mboga, tunauzia neighbors.
Tofauti ya kuku wa kienyeji na wa broiler, mbali na kiwango cha chakula na utunzi wanachohitaji, kuku wa kienyeji hawashambuliwi sana na magonjwa.
Kuku hizi za kienyeji tunadeal nazo ziko na magonjwa chache sana. Kama vile ile wakati wa mwanzo zikiwa ndogo kama hizi tuko nazo hapo ndogo, ziko na ugonjwa ambaye ni ile zinaanza kujikunja na kulemewa kidogo. Hiyo ugonjwa kuna dawa tu huwa tunapatia. Hii dawa ni vaccine ya kawaida ya kuku, ile ya kwanza kuziondoa kwa ziwe resistant kwa magonjwa. Kuna ugonjwa ingine pia huwa tunapitia kwa hizi kuku zina, kwa sababu ziko nje kwa compound, zina inter nini na hizi birds, hizi ndege za angani. Kuna magonjwa huwa zinafura macho, zinapotea macho, na hiyo dawa tunatafuta, kuna dawa tunanunua ya kuzipaka. Haya, dawa kuna ingine, kuna ugonjwa ingine tunapata kutokana na maji. Kuku huwa zinapata typhoid pia kwa maji. Naye pia tunachukua ile chlorine, tunaziwekea kwa maji, tunatibu ile maji, zikikunywa ili zisipate ile ugonjwa. So hiyo ugonjwa ni kama tatu ndio huwa tunakumbana nazo kwa hizi kuku za kienyeji. Na zikishatoka hapo, sasa hiyo kuku itakuwa kabisa bila shida yoyote.
Kongole kwenu wana Orione kwa kazi adimu.
Si kilimo tu cha greenhouse, bali pia wanafunzi hao wanapanda mimea na mboga tofauti tofauti na kuwafuga kuku. Basi wanafunzi hawa huingia shambani wakiwa tayari na ujuzi kutoka darasani. La kutia moyo zaidi ni kwamba wamewaajiri baadhi ya wanafunzi hawa waliohitimu darasani mwaka uliopita ili nao wapate riziki na kujiendeleza kimaisha. Kongole kwenu Don Orione.